Jamani, mimi nawatafuta eh? Nimeshasahau tena. Kwani kaka yenu anauma kule, amezidiwa, yani hali mbaya, sio vile mnavyojua nyinyi. Amezidiwa Chandimu, sio yule. Wewe Kulwa, Doto, mpaka nachanganyikiwa, naomba kimbia. Kachukue nini bajaji? Uje nao nyumbani. Twende tukamwandae kaka yako. Faster, kimbia. Wewe kimbia. Usitembee jamani, mwendo gani huo? Kimbia, fanya haraka. Hali sio nzuri, Mungu wangu. Jamani, mama Chandimu, mimi mwaka wangu nitafanyaje? Sijui hata.
Wewe na Feti mnawajibika. Sasa nakwambia kuanzia, nisikilize vizuri, nakwambia nisikilize vizuri, nakwambia ili hapo sasa ukimaliza, ili ukimaliza unatoka hapa. Lakini Baba Doris, unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Sio?
Lakini nini? Unataka kusemaje?
Unajua kwa nini Mungu anasimama? Bado anatumia mkono. Njoo simame hapa ili ucheze kwa mkono. Mkono gani anatumia? Huu ndio mkono wake. Kwa uwezo kwa uhamisho. Ah, wewe ndio usema.
Kama ilikaa vizuri kofia kama.
Fresh. Shoot.
Uongo sio?
Ash.
Huku usije huku.
Ash.
Huku dereva.
Asa kumbe
maduka na ndio maana tuvai
mtoto unajua.
Sio kalinda kichogo kaliacha tako.
Alo we.
Mshamba kumbe.
Hujajua bado.
Ile dumba yuko wapi? Duka langu kumbe unalo wewe.
Sorry.
Idi. Sasa nataka uwe makini. Fanya hivi. Shoti ipo kwa Faza. Lakini Faza sasa hivi bado hajatoka. Shoti itabaki kwa nani? Umenielewa? Kwa Faza. Sawa. Atapo
Shuti tupigeni.
Hapo hapo tu kwenye maneno machache. Sehemu atakayoenda kuingia Faza ndio shoti aliposimama Faa. Kwa unaivua kule unairudisha pale pale.
Kidi.
Lakini sauti imeingia, aliongea
Washamba kumbe.
Wewe utamshuti huyu wakati anaingia ndani kwenda kumtoa. Sawa. Wakati anatoka nao utabaki naye. Sawa, tunapiga PM. Akija Pili Maboga utampokea Pili Maboga. Sawa.
Hamisha ila peli kwa Pili Maboga kabisa.
Sawa. Halo, umeelewa?
Wewe mboga.
Naam. Napenda kumvalisha huyu na huyu.
Nimvishe
Pili Maboga. Au huyu tusimvalishe lapeli. Huyu.
Wewe tunahamasisha ndio kama kiongozi.
Pili Maboga atavaa kwenye shoti nyingine ambayo itakuwa ya kwake.
Itakuwa ya kwake. Sawa. Unazisikia lapeli hapo mbongo dada?
Ah, huyu anakuwa katikati ya audience.
Huyu kwa ajili ya audience. Umeelewa? Sawa, stand by. Mwalimu. Twende. Piga ngoma kidogo. Twende.
Shoga yangu kamtoe mwanamke anapita meza watu, kamtoe. Kamtoe. Jamani, ni mtoe si mtoe?
Piga ngoma. Ingia ndani. Twende stand by. Twende ngoma piga. Twende, ninyi ndio mmemtoa.
Tulia, kaeni kimya hapa. Vipi mnamgaragaza huyu mnamnyoosha hapa na michanga kwa mnataka kumtoa show yake?
Amezidi shoga yako, mwizi anaume za watu. Tunaangalia uso
Malaya. Tulia dada, tunaenda kwa ukweli. Amefanya nini nauliza?
Nimemfuma na mume wangu ndani.
Unasemaje? What? Umemfuma na mumeo ndani?
Bado ndio hiyo.
Sasa niwaambieni kitu. Mimi huyu mtoto wa shoga yangu, ingawa nina ugomvi naye mamake, lakini siwezi nikaona kitu kama hiki nikaachia.
Basi kama mtoto wa shoga yako, kuanzia shoga yako mpaka mwenyewe wote malaya, ndio maana mtoto wenu malaya kakubuu malaya.
Tulia. Malaya. Wewe naye mtoto huna stara wewe. Kwani kuna msiba unaenda kumginja? Maana yake nini? Huyo mama yako chizi tu, lakini leo katulia. Acha ukahaba mtoto mdogo, ndio maana unenepi. Piga kama kafumania.
Wamshikeni chini huyo. Action watoto.
Na mwanangu, gongo hili.
Action kiongo hilo. Na Pili Maboga. Action. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Naomba uchukue watu wako uondoke nao.
Ila mwambie mamako nitamtia kichwa kitakavunjia.
Wewe mimi nakuheshimu kama wifi yangu. Naomba uchukue watu wako ambao umekuja nao. Uondoke nao.
Baba, mimi nimekuja kwenye msiba. Niliongozana nao ili kumtetea huyo, nije kama mkutano wa baba.
Bana nini wewe?
Kwa nini ulipoa chini una mapya? Haya, after show.
Twende nini? Mimi nimekuja kwenye msiba tena.
Unasema bangi chini kashuka.
Action.
Baba, mimi nimekuja kwenye msiba. Mimi nimeona wewe wanamkikilisa kikilisa, nikaja kumtetea mdogo wako wewe mwenye minywele kama mkutano wa bangi. Ukahaba mchana ka.
Kama umekuja kwenye msiba.